Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabaqa almufarriduna qalu wa ma almufarriduna ya Rasulullah qala adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirati rawahu Muslimun. Ruya almufarriduna bitashdidi ar-ra'i wa takhfifiha wal mashhur alladhi qalahu al-jumhur at-tashdid. Haya, na kutoka kwake tena Abi Huraira radhiallahu anhu qala, kasema qala Rasulullah sallam, Mtume sallam kasema sabaqa almufarriduna, wametangulia, au kwa neno jingine wameshinda, kwa sababu musabaka manake ni mashindano na sabaka manake ni kushinda, lakini asili ya kushinda ni kutangulia, ndio sabaka. Katika sura Yusuf kasema inna dhahabna, walisema wale uongo, inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda faakalahu dhibu, sisi tulikwenda tunashindana mbio tukamwacha Yusuf penye mizigo yetu akaliwa na mbwa mwitu, ingawa alikuwa ni uongo ule, lakini ile neno nastabiq ndio musabaka, kushindana. Kwa hivyo tutatafsiri wameshinda, ingawa pia neno lingine wametangulia, na aliyeshinda katangulia, kamtangulia mwenzake kwa pointi. Kama mnakwenda mbio kamtangulia kwa masafa, ndio kushinda. Ati kamtangulia kwa magoli ndio yale yale, ni kushinda tu. Sabaqa almufariduna, wametangulia wapwekeshaji. Mufarrid inatokana na mufradi, kitu peke yake, tunaita wapwekeshaji kwa Kiswahili chetu sisi sanifu, lakini usende kusema sana Lamu mambo hayo, watatafsiri pengine wao kwao pweke ni kitu chengine, ni kiungo cha mwanamume kilichokuwa hakina mfano na kiungo chengine chochote. Sijui watatumia Kiswahili gani wao. Sabaqa almufarridun, wametangulia wapwekeshaji yani wale wanaompwekesha Mwenyezi Mungu. Qalu wa mal mufarriduna, wakasema masahaba hao wapwekeshaji ni nani ya Rasulullah? Qala, akasema adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, ni wale wanaomtaja Mungu kwa wingi wanaume na wale wanawake wanaomtaja Mungu kwa wingi. Sasa unaona kwamba tasbihi nayo kwa mwanamke ipo na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa mwanamke vile vile ipo, na hii ni sehemu ya aya katika sura Al-Ahzab, wadhakirina Allah kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum. Akasema hivyo. Rawahu Muslimun, kapokea Muslim. Ruya imepokewa almufarriduna bitashdidi rai, mufarriduna kama tulivyosoma kule na ilivyoandikwa wapokeshaji, wa takhfifiha, na iko iliyopokewa bila shadda mufriduna, itakuwa mufriduna, afrada yufridu mufridun mufriduna, na farrada yufarridu mufarridun mufarriduna. Kwa hivyo kisarufi inawezekana mufriduna na mufarriduna. Wal mashhuru alladhi qalahu aljamhuru, na hilo mashuhuri waliosema walio wengi, bitashdidi, ya tashdidi kwa shadda, mufarriduna kama ilivyoandikwa mwanzo kule, ndio bora zaidi kuliko hiyo mufri lakini zote maana ni hiyo moja, kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasul sallam yaqulu afdalu dhikri la ilaha illa Allah, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Iko wazi, haina shaka yote. Kutoka kwa Jabir, Mungu amradhi, amesema nimemsikia Mtume sallam anasema afdalu dhikri, dhikri bora kuliko zote, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wenyewe shakolea tayari Jambo zuri, lakini kwani tumesema jambo baya? Wala tulisemi kwa ni jambo baya. Afdalu dhikri iko wazi. Kwa nini usikolee? Kolea tu. Wala sina ugomvi na wewe. Kwa sababu ni afdalu dhikri. Sasa mwingine anakuja anabeza, anajifanya mtu wa sunna, alafu anabeza dhikri. Wenzake wako la ilaha illa nini, wale wanaimba tu kule. Wangeongeza na kukata viuno, Hii jamani nyinyi. Taire taire, Haya mambo yapo na ana ushahidi. Wewe huyataki, sema siyataki, au kama unaona namna inayotumika sio, rekebisha, toa msimamo wako, tunataka iende vipi? Ukisio unakataa. Na ndio maana kitabu cha Riyadhus Salihin sasa hivi hawakitaki.
Ukatajia swali sema Nawawi Nawawi. Kwani huyu Nawawi haya maneno ya Nawawi au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Si maneno ya Nawawi haya. Haya ni maneno ya Mtume. Ah, bwana wewe. Twendeni na basi na hao vikanzu we. Haya bwana, lakini tutaendelea kufundishana eh? Tutaendelea kufundishana. Mimi mbinu zangu mara nyingi si kushambulia shambulia, mara nyingi napenda kutumia kidogo utani na kupunguza yale makali makali ya hasira eh? Sasa wenzetu lakini wao hawawezi, ukiwasikia unaona unaripuka. Mimi naonyeshwa zile klipu zao nakaa nacheka tu. Nasema kwa mie mtaisoma namba, nitaendelea tu mwendo mdundo. Ehe, una neno imepitwa au hiyo ya ziada ambao humu hamna? Iweke, tutakupa nafasi utaisoma baadaye. Utatukumbusha, ngoja tumalize. Sawa, inawezekana kopi za vitabu. Kwa hivyo hiyo la rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Tirmidhi kaipokea na akasema hadithi ni nzuri. Wa an Abdullah, lakini jamani, la ilaha illa Allah kwa nini isiwe afdalu dhikri? Kwa nini isiwe Uislamu wetu unaanzia wapi? Si shahadati an tena itakuwa isiweje afdalu dhikri? Iko wazi kabisa hiyo. Haitaki tochi. Wa an Abdullah bin Busri, au kwenu kaandikwa vipi? Eh? Ni B au ni ye? B kwa wale walioandikiwa ye nafikiri itakuwa kidogo mashaka. Ni Busri hiyo, ni B na sin na re. Eh? Na hizi busri nakumbuka ni aina fulani ya tende zenye ukakasi ukakasi hivi zinaitwa busri eh? Labda itakuwa na maana nyingine pia, lakini hiyo ndio ikumbuka mimi kwa haraka. Lakini ndio jina lake Abdullah bin Busr babake radhiyallahu anhu, anna rajulan qala ya Rasulullah inna shara'i'a al-islami qad kathurat alayya fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi qala la yazalu lisanuka ratban min dhikri llahi ta'ala. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Kutoka kwa Abdullah bin Busr radhiallahu anhu, anna rajulan, kwamba mwanamume mmoja, hakumtaja nani, lakini katika tushasema katika hadithi ikitokea hivi sahaba akamtaja na akaja kwa mtume na akauliza, tunachukulia kuwa ni sahaba mwingine Muislam, pengine hakuweza kumkumbuka jina lake. Qala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huyu mtu anaonekana alislimu huyu. Inna shara'i al-islam, hakika sheria za Kiislamu qad kathurat alayya, zimekuwa nyingi kwangu. Uislamu una sheria nyingi, hichi usile, hichi usinywe, ili usifanye mengi, ibada hii na hii. Inaonekana anatafuta shortcut. Sasa kaona Uislamu una vipengele vingi, na hasa ikiwa akatokea kuishi maisha ya aina fulani, sasa akaja akakuta mtindo wa maisha yake wote haufanani kabisa na Uislamu unavyotaka, akajikuta analazimika kubadilisha kila kitu. Sasa akasema ni nyingi sana. Fa akhbirni bi shay'in, basi nipe habari na jambo, atashabbathu bihi, niking'ang'anie. Yani nipe habari ya kitu au jambo niling'ang'anie. Kung'ang'ania nafikiri tumefahamiana, kukikamata kwa nguvu zote ndio maana yake. Chini kasema atashabbathu bihi nini? Namba moja kasema a'tasimu haqiqatan bihi, nishikamane nacho kwa ukweli, au majazan an tashabbuti ajruhu wa halawatu janahu, au ning'ang'anie utamu wake na nini. Lakini kwa kifupi tutafsiri kung'ang'ania tu, kulikamata kwa nguvu zote. Qala, akamwambia la yazalu lisanuka, usiache kuwa ulimi wako ratban, nyevu nyevu, min dhikrillahi, katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Uendelee ulimi wako kuwa mnyevu mnyevu katika kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Jabir radhiyallahu anhu an nabi sallam qala, na kutoka kwa Jabir Mungu amradhi kwamba Mtume sallam kasema, man qala, atakayesema subhanallah wa bihamdihi uridat lahu nakhlatun fil janna, ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Anasema Mtume sallam, man qala subhanallah wa bihamdihi, tushatafsiri maneno huko nyuma, ghurisat lahu, hupandwa kwa ajili yake, nakhlatun, mtende, fil jannati, peponi. Kwa hivyo wewe kila ukisema hivi unapandisha mitende kwenye shamba lako wapi?
Peponi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala, na kutoka Ibn Mas'ud Mungu amradhi amesema, qala Rasulullah sallam, Mtume sallam kasema, laqitu Ibrahima, nilikutana na Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tumezoea kusema alayhi salam, wakati mwingine wanayachanganya waandishi, lakini istilahi iliyostakimu kwa Waislamu ni alayhi salam. Nilikutana na Ibrahimu amani iwe juu yake, laila usri bi, usiku uliopelekwa katika safari ya Isra. Tunajua wazi katika safari ya Isra na Miraji Mtume salamu alikutana na mitume kiroho. Faqala, akasema, ya Muhammadu, ewe Muhammad, aqri ummataka minni salam, watolee umma wako kutoka kwangu salamu, wape salamu zangu umma wako. Wa akhbirhum, na wape habari, anna aljannata tayyibatun, kwamba tayyibatu turbati, kwamba pepo ni nzuri mchanga wake, adhbatul mai, matamu maji yake, wa anha qiwanun qi'anun, na kwamba hizo ni nyiwanda, kuna uwanja mrefu, nyiwanja pana pana, nyiwanda. Wa anna ghirasa, na kwamba kipando chake, yani kupanda miti kwenye hizo nyiwanda, hizo spaces, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Iko wazi hadithi. Wa an Abi Darda radhiallahu anhu qala, na kutoka Abi Darda Mungu amradhi kasema, qala Rasul sallam, mtume kasema, ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha, je, nisikupeni habari juu ya ubora wa vitendo vyenu na vilivyotakata zaidi, azka, vilivyokuwa safi, inda malikikum, kwa mmiliki wenu ambaye ni Mwenyezi Mungu, wa arfaiha fi darajatikum, na zilizonyanyuka zaidi katika daraja zenu, wa khairu lakum, na ni bora kwenu, min infaqi dhahabi wal fidda, kuliko kutoa dola na shilingi, dhahabu na fedha. Tumesema dhahabu kwa wakati ule kwa ni fedha ya kimataifa na shilingi ni fedha ya kitaifa. Kwa hiyo foreign currency and local currency, Kwa hivyo ni bora kuliko kutoa fedha za kimataifa na za kitaifa. Wa khairu lakum, na ni bora kwenu, min an talqau aduwakum, kuliko kukutana na maadui zenu, fatadhribu anaqahum, mkazipiga shingo zao, wayadhribu anaqakum, na wakazipiga shingo zenu, yani kuliko jihadi, ndio mradi wake. Qalu bala, wakasema hapana, tuambie ya Rasulullah. Qala, akasema dhikrullahi ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Rawahu Tirmidhi. Qala al-Hakim Abu Abdullah isnadu sahih, akasema al-Hakim ambaye ni Abu Abdullah isnadi yake ni sahihi. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas Mungu amradhi, dakhala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala imra'atin, aliingia pamoja na Mtume sallam katika nyumba ya mwanamke mmoja. Wa baina yadaiha nawa, na mbele yake pana kokwa. Nawa ni kokwa nyingi, nawatun inakuwa moja, faliqul habbi wa nawa. Nawatun inakuwa moja, nawa zinakuwa nyingi. Ukiweka te ile kiduara inakuwa ni moja, nawa zikija hivi zinakuwa nyingi. Kati ya shaka mpokezi, au hasa au changarawe. Hizi kokwa aghlab zinakuwa kokwa za tende. Huku kwetu sisi unaweza kutumia kokwa za kunazi, kokwa au changarawe. Maana kokwa kunazi na changarawe vinakaribiana, Changarawe vijiwe vidogo vidogo vigumu, ndio hasa. Kati ya shaka baina hiyo, lakini vyote ni vitu vidogo vidogo vinavyoweza kuhesabika. Tusabihu bihi, anafanyia tasbihi. Unaona? Kwa hivyo ina maana anayesema tasbihi ni haramu au dhambi hajatizama vizuri. Kwa sababu kwani zile ni nini? Si shanga zilizowekwa mle, hizi ni kokwa, ni vijiwe jiwe, ndio ile ile kitu kimoja. Huku ni kuzitunga kwenye uzi kwa pamoja. Almuhim, faqala, mtume akasema, akhbiri ukhbiruki, nitakupa habari bima huwa aisaru laki alayki, kwa lile ambalo ni jepesi dai kwako, jepesi zaidi kwako, min hadha, kuliko hili. Hakumkataza kwamba unafanya dhambi au silo, lakini nakupa jepesi zaidi kuliko hili. Kama zile zinaitwa nini, mbwe zile za halili zile, gunia zima linakuja la changarawe 10,000 vijiwe, watu wamekaa tu la ilaha illa usiku kucha. Sasa akamwambia nitakupa jepesi kuliko hili, si kwamba hili halifai, lakini hilo gumu zito, mimi nakupa jepesi kuliko hili. Tena akasema min hadha afdalu, tena ni bora zaidi kuliko hilo unalofanya.
Si baya lakini si bora, nakupa bora. Qala, akasema subhanallah adada ma khalaqa fi sama, utakatifu wa Mwenyezi Mungu kwa idadi alichoumba mbinguni. Wa subhanallahi adada ma khalaqa fil ardi, na subhanallahi adada ma khalaqa fil ardi, kwa idadi aliyoumba kwenye nini? Kwenye ardhi. Sawa eh? Wa subhanallahi adada ma baina dhalika, na subhanallahi kwa idadi ya kilicho baina hapo. Wa subhanallahi adada ma huwa khaliq, na subhanallahi kwa idadi ya kile ambacho atakiumba, yani khaliqun au anakiumba, maana yeye ni muumbaji wa hicho, yani continuous, anapoendelea kufanyaje? Kuumba. Wallahu akbar mithla dhalika, na useme Allahu akbar kama hiyo. Walhamdulillah mithla dhalika, na useme alhamdulillah kama hivyo, uzirudie katika namna ile aliyotirisha nyuma kule. Wala ilaha illa Allah mithla dhalika, na la ilaha illa Allah useme namna kama hiyo. Wala haula wala quwwata illa billahi mithla dhalika, na useme la haula wala quwwata illa billahi mfano wa hilo. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Basi watu wanaofanya tahalili wangechukua hii tena wakaacha yale mawe yao 10,000 wenye magunia. Tumefahamiana? Kwa sababu hii itakuwa ishatosheleza, ni bora na ni nafuu nyepesi kuliko ile wanaoifanya wao ya kujitesa. Haya, lakini kama mapenzi yao watu wakatazi, tunawaambia lilo bora. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kutoka kwa Abi Musa Mungu amradhi amesema Mtume sallam, ala adulluka ala kanzi min kunuzil janna, je, nisikuoneshe hazina katika hazina za peponi? Faqultu bala, nikasema hapana, nioneshe ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu. Qala, akasema la haula wala quwwata illa billah, ni hazina miongoni mwa hazina za wapi? Za peponi. Muttafaqun alayhi. Tufike hapa insha Allah taala, tuje tuanze babu dhikrillahi taala qaiman wa qa'idan. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.